Ya watu 70 usiku wa kuamkia leo mtaa wa kwa Rhoda, kaunti ya Nakuru, walilala nje kutokana na mafuriko yaliyoletwa na mvua zinazonyesha sehemu hiyo. Mvua hiyo ilianza kunyesha saa 10 za jioni jana usiku na kuendelea hadi usiku. Baadhi ya mali zao kama vyombo vya nyumbani na mifugo vilibebwa na mafuriko. Kuna hofu ya kuzuka kwa mkurupuko wa maradhi kutokana na maji taka hayo, hasa baada ya vyoo vyao kusombwa na maji. Kulingana na wenyeji, barabara mpya iliyojengwa na usimamizi wa kaunti ndio chanzo cha matatizo yao, kwani haina mitaro madhubuti.
Hii maji ilianza kitu saa 10 na ilinyesha kwa muda wa 30 minutes. Alafu maji ikakuja ikaingia kama nyumba zetu.
Huko barabara yenye ilijengwa kutoka juu, sasa wametengeneza mitaro yote imeelekea pande hii. Sasa mvua ikinyesha huko juu, hata kama hapa haijanyesha, maji yote inakuja pande hii.
Sasa ingekuwa vizuri kama Kaptembwa barabara imetengenezwa mzuri, iko sawa, hakuna shida ya maji. Lakini sasa hapa Rhonda walichukua wakajenga barabara, wakachimba mtaro, wakaweka mlima mrundo ya mchanga wakaweka. Sasa hakuna venye maji inaweza toka juu iende chini.
Ukiangalia mahali kama hapa kuna Ndarugu River, wangetengeneza hapa mtaro, hii maji yote iende Ndarugu isikuje huku. Hapa hivi mtaro ikitengenezwa hapa maji itateremka mpaka huko.